Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Natumai huna afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, siku ya leo ningependa nikuletee habari nzuri kuhusiana na zao ambalo limechukua umaarufu mkubwa sana ambao inalimwa baharini. Hili sio zao lingine bali ni zao aina ya sea moss. Kuna swali nimeulizwa kuhusiana na sea moss au mwani wanaita kwa Kiswahili, au lugha nyingine wanaita Irish moss. Ni jamii ya mimea inayooteshwa baharini, lakini pia kuna spirulina, kuna bladderwort na kadhalika. Hizi ni mimea ambazo zinatuletea virutubisho na madini mengi sana. Sasa kuna mtu alikuwa anauliza kwamba faida ambazo zinatokana na mwani ni faida gani? Sasa na mimi leo nataka nikuelekeze faida kama 8. Sasa mwani ina faida kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho inalimwa ndani ya maji, inafyonza virutubisho kwa kiasi kikubwa, na kwa vile inalimwa katika bahari ya chumvi, inayo faida kubwa sana kwenye upande wa tezi ya thyroid. Hiyo ni faida namba 1. Inasaidia sana thyroid ambao hukaa shingoni, kwa sababu mwani inayo madini joto au iodine kwa kiasi kikubwa, ambayo inaenda kusaidia tezi ya thyroid kufanya kazi yake vizuri. Na kama utatumia vizuri, uwezi ukapata tatizo la goita ambao mara nyingi inatuna shingoni, unaona, au tunaita rovu kwa Kiswahili. Kwa hivyo ukitumia mwani kama inavyoonekana, basi itakusaidia sana. Hii tumetoa ERASTOBE Food Product. Faida namba 2 ya mwani ni pamoja na kuimarisha kinga za mwili. Kwa hivyo unapotumia mwani itakusaidia sana kuimarisha kinga zako. Kwa wale wenye upungufu wa kinga au wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la HIV au kinga tu zimeshuka hata kama hauna HIV, basi jaribu kutumia mwani, kinga zako zitaimarika maradufu. Na faida namba 3 ya mwani ni pamoja na kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama ulikuwa upati choo vizuri, kwa sababu inayo uterezi wa hali ya juu, lakini pia inaongeza joto katika tumbo lako, na pia inayo fibers, yani kambalishi za kutosha. Kama utatumia mwani vizuri itakusaidia sana. Unaweza ukapata unga wake au ambao yuko kwenye mfumo wa chenga chenga kama unavyoona unatumia. Na faida nyingine ya mwani ni pamoja na kusaidia kitu kinachoitwa libido. Inaongeza, inaamsha libido. Tunapoongelea libido tunaongelea mambo ya hisia katika tendo la ndoa. Inamfanya mtu awe na hisia, mwanamke na mwanaume pia. Kwa hivyo ukipendelea kutumia mwani au sea moss au Irish moss itakusaidia sana kuepukana na matatizo kama hayo. Makampuni mengi yanayozalisha food supplement au vidongilishi hutumia mwani katika dawa zao, wanatengenezea dawa zao. Mwani pamoja na spirulina zinatumika sana katika kutengenezea supplement ambazo tunazipata na tunazinunua kwa bei kubwa. Kingine ni kwamba ukichukua mwani ukichanganya na spirulina inaenda kusaidia melatonin ambayo huhusika na mambo ya usingizi. Kwa hivyo kwa wewe unayesinzia sinzia, kwa wewe ambaye ukikaa kidogo unasinzia au upati usingizi, tumia mwani, utapata matokeo mazuri sana. Lakini mwani pia husaidia nguvu, huimarisha energy, inaongeza nishati katika mwili wako. Kwa hivyo utakuwa vizuri, kama wewe ni babu utakuwa fresh. Yani inaongeza nguvu in short katika mwili wako. Inasaidia sana hypothalamus pamoja na pituitary kufanya kazi yake vizuri kabisa ukitumia mwani. Inasaidia sana joint pain, viungo kuuma, magoti unakuta unapata maumivu, tunaita rheumatoid bone disease au magonjwa kama arthritis, yani baridi yabisi. Unachukua mwani unailoweka kwenye maji ya moto, hasa unga au hii, alafu unajichulia topically, unachua. Aidha unaweza ukapata mafuta yake, alafu unajichulia. Kuna namna ambavyo unaweza ukaandaa mafuta yake, kama utahitaji basi utanipigia simu nikuelekeze. Kwa hiyo unajichua, itasaidia sana mifupa, na huku unakula, unakuwa unatumia pia kwa kunywa. Pia mwani husaidia mambo ya mucus, inasafisha mucus, zile kamasi kamasi niseme, mucus kwenye damu, mucus kwenye system ya mapafu na kadhalika, ambazo mara nyingi hutupelekea magonjwa yaliyo mengi sana. Kwa hivyo utakapotumia mwani vizuri itakusaidia kuepukana na mucus. Lakini mwani husaidia sana ngozi kukaa vizuri. Kwa mfano unga wake ukichukua ukichanganya na mafuta ya zaituni, alafu una apply topically, unapaka asubuhi na jioni, Ukipaka unaacha inakaa dakika 15, alafu unanawia maji ya uvuguvugu. I say ngozi inanawiri. Lakini pia kwa kula itasaidia ngozi yako kuwa na muonekano mzuri sana. Tumia sea moss au mwani ili uweze kukaa vizuri. Na kwa siku ya leo sina la ziada, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao wapate elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.